Sasa huu ni mwanzo wa mashirikiano. Niseme tu nawashukuru viongozi wa hospitali ya Nkinga, mkurugenzi mtendaji, medical officer in charge, katibu wa hospitali na viongozi wote walioko hapa, kwa sababu ndio wali-initiate hiki kitu. Kitu kizuri sana ambacho serikali ndicho inataka. Wali-initiate, sisi viongozi tukaja kufanya mazungumzo ya awali. Sasa ndio tumeanza rasmi. Serikali ndivyo inavyotutaka, Mheshimiwa Rais ndivyo anavyotutaka, Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya ndivyo anavyotutaka, kwamba hizi tiba bobezi ambazo zinapatikana Muhimbili, Dar es Salaam huko zisikae huko huko, kwa sababu sio wote wana uwezo wa kufika huko. Kwa hiyo inabidi tuzitawanye na huku nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hii vile vile katika kutekeleza maagizo ya serikali yetu. Kwa hiyo imekuja timu ya wauguzi wa theater, kuna madaktari bingwa wa upasuaji wa mifupa, madaktari bingwa wa neurosurgery ambao ni upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo na mishipa ya fahamu, na kuna daktari bingwa wa usingizi. Kwa hiyo tuko hapa tunajengeana uwezo wa kutoa hizi tiba bobezi ambazo zinapatikana kwenye hospitali yetu kule Dar es Salaam. Tunajengeana uwezo. Tunajengea uwezo watumishi wa hapa, na vile vile kuna ambavyo na sisi timu yetu inajifunza kutoka kwa. Kwa hiyo ni kujengeana uwezo. Namba 1. La pili ni kutoa huduma hizi ambazo zinapatikana Dar es Salaam hapa. Na niseme tu ndio tumeanza, sio kwamba tuna ni kambi ya kuondoka hapa, na tumeanza na itakuwa sasa ndio mwendelezo wa siku zote. Idadi ya wagonjwa walioona nafikiri mtamshaisikia na madaktari wataelezea zaidi, waliofanyia upasuaji mmesikia, lakini madaktari waongeaji wengine wataongea zaidi. Kwa hiyo nimalizie tu tena kwa kushukuru uongozi wa hospitali ya Rufaa ya Nkinga kwa kuinitiate kitu. Niwashukuru na madaktari, timu iliyotoka Dar es Salaam kwa kazi ambayo wamekuwa wakiifanya, na timu ya hapa Nkinga kwa timu ambayo wameifanya kwa tangu Jumatatu na mpaka leo wanaendelea kufanya. Asanteni.